Katika prosesi zangu za kufuatilia sanduku langu la posta, nimeamka zangu na funguo yangu kama hiyo hapo ya kwenda kufuatilia sanduku langu la posta mdogo mdogo nikielekea kituo cha daladala. Nimepanda daladala kuelekea daladala ambazo zinaenda Makumbusho stand, ili kusudi nikishafika Makumbusho stand nichukue daladala ambazo zinaenda moja kwa moja posta. Na hapa ndio Makumbusho stand, najiandaa kushuka ili kuzifuata daladala za posta. Na hapa ndio ninaelekea moja kwa moja sehemu ambazo zinapatikana daladala za posta. Ni mbali kidogo na niliposhukia, lakini kwa sababu nina azma ya kuelekea kule ambako Google wamenielekeza na niliwapa details zangu za kuweza kunitumia pini ya Google AdSense kwa ajili ya kuverify Google AdSense yangu, Google account ya AdSense. Na hapo nikafika posta na moja kwa moja nikawa ninaelekea vyumba ambavyo vina sanduku zile za posta. Kwa hiyo moja kwa moja nilienda, lakini matarajio hayakuwa yale ambayo nilitarajia. Niliamini kwamba nitakuta barua ambayo imebeba pini katika boksi langu la posta, lakini cha ajabu baada ya kufungua sanduku langu la posta haikuwa kama nilivyotarajia. Moja kwa moja nikafungua, lakini nikakuta empty kabisa, sanduku langu la posta halina kitu. Nikaamini kwamba Google hawajanitumia hiyo barua ambayo imetoka kwao. Moja kwa moja nikaenda ofisini huku nina hali ya huzuni, nikaenda ofisi zao ambazo ziko pembezoni mwa sehemu ambayo yanapatikana masanduku. Nikaenda na kueleza, lakini sikuenda kwa ajili ya kushtakia jambo ambalo nimeendea. Kwa hiyo nikajieleza pale, wakasema pia tunaona barua inazagaazagaa yenye jina lako, kwa hiyo angalia hapa unaweza ukaiona. Nikaanza kupekua 1 2 3, Mungu akajalia ile barua nikaiona, kiasi ambacho nilipata mshtuko na furaha, kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu na watu wangu wa karibu walikuwa wanasubiri hivyo. Hivyo nikaipata barua kama hivyo hapo unavyoiona, na safari ya kuweza kwenda kuziweka pini hizo ili kuverify zikawa zinaendelea. Hii ni miongoni mwa hatua za mwisho mwisho kuelekea kulipwa, kupata malipo pindi ambapo utatimiza $100. Hivyo mpenzi mtazamaji, kama una nia ya kuweza kupambana, kuweza kufanya kazi YouTube, kama una idea content yote ambayo unajua hii ukifanya itaenda, basi fanya kuanzia leo. Jitihada tu zinatakikana na kutokata tamaa, kwa sababu mimi pia nimevumilia muda mrefu, vikwazo, changamoto kadhalika. Sina vifaa vya kuweza kufanyia kazi hizo, lakini bado napambana ili kuweza kufikia matarajio na malengo. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa maelezo haya mafupi. Tukutane tena wakati mwingine. Usisahau kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, wa ila huna ara yakfi wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hududi fi amanillah wa ila liqa.